Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu al-amri bil muhafadhati ala salawati al-maktubati wan nahyi al-akidi wal wa'idi ash-shadidi fi tarkihinna. Mlango huu katika kuamrisha bilmuhafadhati ala salawati maktubati, mtu kuhifadhi sala tano, yani kudumu nazo asiziwache. Wanahi al-akidi, na kukataza ambayo yenye kutilia mkazo. Walwaidi shadidi, na makemeo yaliokuwa makali, fi tarkihinna, katika kuziwacha hizo sala tano. Sala tano ay allati katabaha Allahu ay faradhaha ala ibadihi, ambazo Mwenyezi Mungu amefaradhisha swala hizo juu ya waja wake. Na hii walwaid wanahi al-akidi, makatazo ambayo na kukataza ambayo lenye kutilia mkazo, ay almutaakkadu, yenye kutilia mkazo. Walwaidi, na makemeo, dhiddu alwa'di, dhidi ya wa'di. Falwadu fil khairi, agizo yani kiaga au ahadi ni huwa katika jambo la khairi. Walwaidi, na makemeo, fi shari, na katika jambo la shari. Maana mtu hapo ahadi, ukiswali swala tano utapewa thawabu, utapewa peponi. Akiwacha mtu kuswali swala tano atateswa, ndio waidi, makemeo, atatua motoni, naudhu billahi min dhalik. Ashadidi, makemeo kwa makali, fi tarkihinna, katika kuziwacha hizo swala tano, ai au wahidatin minhunna, au sala moja tu mtu akiwacha. Na tumesoma katika fiqh, tariku sala ni mtu mwenye kuiwacha swala moja akaitoa nje ya kipindi bila dharura yote, bila udhuru wote, kwa maksudi. Huyo ndio tariku sala, si mpaka awache sala mbili au siku moja au wiki au mwezi au mwaka. Sala moja tu akiiwacha tu kwa maksudi, ana udhuru ana chochote, anaitwa tariku sala huyo. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hafidhu ala salawati was salati alwusta, ay dawimu, dumuni, ala salawati, juu ya kusali swala hizi, ay almafrudhat, zilizofaradhishwa, wa min almuhafadhati alayhinna, na katika kule kuzihifadhi swala hizo, alitiyanu, ni kuzileta, biarkanihinna wa sharaitihinna, kwa nguzo zake na sharti zake. Naam. Waqala ta'ala, pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum. Mwenyezi Mungu amesema fa in tabu ay min al-kufri, wakirejea kwa Mungu wakawacha kufuru, wa aqamu salata, wakasimamisha swala, ay min at-taqwim ay atau biha, wakazileta jamiatan, hali ya kukusanya hizo, ma tatawaqafu sihatuha, kila ambacho kinashangalia, yani kinasita, inasimamia kusihi kwa sala kama hiyo, alayhi, juu ya jambo kama hilo. La min al-iqama, sio katika iqama hii kwamba waqamu sala, sio kukimu sala. La min al-iqamati al-muqabalati lil-adhani, sio hii adhana ambayo mukabala wake ni adhana, sio idh hiya sunna, kwani adhana iqama ni sunna. Hii ni kuzisimamisha swala, ndio iqama kusudia waqamu salata, wakasimamisha swala kwa namna inavyotakikana. Wa atau zakata ay a'tau zaka, wakatoa zaka almafrudha zilikuwa zimefaradhiwa juu yao. Fakhallu sabilahum, basi waachie njia yao, kasairi almu'minina, kama baki waumini.
Wa min hadhihi alaya, na kutokana na aya hii, wa hadithi Ibn Umar marfu'an, hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu ilikuwa marfu. Mtume sana asema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah wa yuqimu salah wa yutu zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Nini hii anasema aya hii tuliyomaliza, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum. Na hadithi ya Mtume sana inasema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu hata yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, mpaka waseme la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Wa yuqimu sala, na wasimamishe swala, wa yutu zaka, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hivyo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, itakuwa wamezihifadhi kutokana na mimi damu zao na mali zao, hawatopigwa, hawatouawa, wala mali zao hazitochukuliwa illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Damu zitamwagwa ikiwa mtu kaua ambaye alikuwa stahili kuuawa, naye atauawa. Na mali kama kuna zaka itachukuliwa kinguvu, kama hataki kutoa zaka, kama na madeni ya watu, haki za watu baina mume na mke, namna kama hivyo ndio, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki zake. Akhadha Imamu Shafi'i radhiallahu anhu, al-Imamu Shafi'i imamu wetu amechukua hii hadithi kama hii na aya kama hiyo, anna man taraka salata kasalan, kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu tu basi, hata akhraja an waqti dharurati, mpaka itoe ile sala kutokana na wakati wa dharura, yuqtalu haddan in lam yatub, atauawa had ikiwa hakutubia kwa Mungu, hakurejea. Tumesoma katika fiqh, atauawa wakati mpaka umefika pale sasa, kama swala asubuhi, jua hilo linataka kuchomoza, eh bwana swali hataki mpaka jua limechomoza, atakatwa kichwa. Maadamu hakupinga kwamba si wajibu, atakatwa kichwa, hukumu yake atakuwa ni Muislamu, ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa, atazikwa kwenye makaburi ya Uislamu. Akipinga atakuwa si Muislamu, na yote katika haya manne hakuna hata moja lazima kufanyiwa. Na kama hata kama ataka kumzika basi akamzika huko kwenye makaburi alikuwa sio Waislamu. Tumeshasoma jana fiqh darasa za karibu. Tayib. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, na tukana Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwile radhi, qal, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, nimemuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali afdalu, amali ipi, amali zipi zilizokuwa bora zaidi? Qal, Mtume sana akasema as-salatu ala waqtiha, sala ndani ya wakati wake, kasaliwa mwanzoni wa wakati. Qultu thumma ayun, kisha amali ipi? Qala birrul walidaini, kuwatendea zema wazazi wawili. Qultu thumma ayun, kasema kisha amali ipi? Qala aljihadu fi sabilillah, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, ayul amali afdalu, amali zipi zilizokuwa bora zaidi, ay aktharu thawaban inda Allahi, zenye thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala as-salatu ala waqtiha, ay adauha fihi, kuitekeleza hizo swala ndani ya wakati. Sawa? Naam. Qultu thumma ayu bitanwini qila wa bitarki, unaweza kusema ayun na ayu. Qal, kasema Mtume sallam birrul walidaini, kuwatendea zema wazazi wawili, ay al-iltafu ma huma hasba al-imkani, kuwafanyia upole. Mfahamu? Kuwafanyia upole wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan karima. Mfahamu? واخفض لهما جناح من الذل واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hao ni wazazi wawili.
Wafanyie upole. Mwenyezi Mungu ameshakuhukumu kwamba huna kuabudiwa isipokuwa ni yeye, na pia kuwafanyia wema wazazi wawili. Ima anaweza akafikia kukufikiria wewe uko hai, mmoja wao wote wawili akafikia akawa watu wazima, wewe sasa ndio ushakuwa kijana. Mafahamu, watizame wazazi wako wawili hao, wala usiwaambie neno uf, kile macha chini tumake mwisho akakuita labda ukaguna, hujasema chochote ukaguna tu. Na ingekuwa kama kilima zaidi kuliko hicho Mungu angekitaja. Kwa hivyo wazazi wawili wamepewa fadhila kubwa, wala hapa hajaonyesha mzazi huyu awe ni Muislamu tu au yumo ndani ya taa tu, wametajwa tu wazazi wawili. Kwa hivyo moja kwa moja, muda mtu ni mzazi wake, ni lazima amchunge kweli kweli kwa aya kama hii. Asije akasema mimi baada ya kunizaa tu mamangu babangu hakunishughulikia chochote, au baada ya kuachana baba na mama kanchukua baba mama hajanishughulikia tena. Hakuna hiyo. Ingetajwa tafsiri ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi. Ikiwa hajakulea basi wewe hawana haki ya kukushika namna hivyo kama aya zilivyo. Mfahamu eh? Ni moja kwa moja wazazi wawili daraja yao ni hali ya juu. Naam. Kisha akasema wala taqul lahuma uffin. Alafu akasema waqul lahuma qawlan karima. Kisema na wazazi wawili neno lako liwe qawlan karima. Za Mungu alivyotumia neno lako liwe tukufu zuri na kumfanya ajiliwaze yule mzee wako, asikie raha, huyo mwanangu kaniwekea heshima mimi kama ni mzee wake. Lakini wapi, hey, shetani uingia kati hapa bwana, mara mtoto kawa sauti yake iko juu kuliko mzazi, mtoto akawa na akili nyingi kuliko mzazi, mtoto akawa sasa ana nguvu zaidi kuliko mzazi. Hatari kubwa. Na kumchunga mzazi tabu kweli kweli. Kumchunga mzazi maanake umfanyia jambo litakalomridhisha yeye yule mzazi, sio litakalokufurahisha wewe. Umfurahishe yeye, hapo kuna kazi kubwa. Hey. Mwenyezi Mungu atusamehe tu, lakini tuna makosa mengi kwa wazazi. Maanake mzazi ikiwa kuna jambo yeye linamudhi na wewe unajiona kwamba uko kwenye haki, basi haijaa sawa sawa. Maadamu sio haki mzazi wako hajakubali, basi ujue fanya biri yako uende sawa na mzazi alivyotaka itakuwa. Na huku Mtume anatuambia inna ridallahi fi ridha alwalidaini wa sakhata Allahi fi sakhatihima, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika wazazi wawili na hasira za Mwenyezi Mungu katika hasira za wazazi wawili. Wakikasirika wazazi wawili, Mungu anaungana nao, bora lile jambo liwe la haki. Wakiridhika wazazi wawili, basi Mungu pia anaungana nao. Hata kama wewe kuna makosa mafulani unamwendea Mungu kinyume, basi Mungu anakubarikia kwa sababu ya wazazi wako wawili. Tabu hiyo. Sasa kuwachunga wazazi wawili kuna tabu kweli kweli. Wakati mwingine mtu huwa ana akili zaidi, wanaona mimi bwana hivi niko kwenye haki mimi. Kumbe mzazi wake ana mambo anamwelekeza yeye hayakubali. Mzazi anamwelekeza yeye hayakubali. Basi mtu ajue kwamba anamwendea Mungu kinyume pia, basi sio mzazi wake tu, basi pia anamwendea Mungu. Kwa hivyo kuwachunga wazazi wawili bwana kuna tabu. Mwenyezi Mungu atusaidie. Waliokuwa na wazazi Mungu awachunge waweze kuwatazama wazazi wao vile inavyotakikana. Sisi wengine washatutangulia mbele haki, atusamehe yale ambao sisi pia atekelezea haki zao. Tekeleza haki za wazazi ni tabu, lakini wanazuoni wametusaidia, tulienda na baadhi ya vitabu, mfano katika Amali Yaumi wal Laila mkatia mle Al-Habib Hassan rahmatullah bin Hasan Shatili, kisoma kila usiku kuamkia siku ya Ijumaa Alhamisi usiku, falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahu alkibriyau fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim Allahumma ij'al thawabaha liwalidayya. Ukifanya hivyo unaambiwa umetekeleza haki za wazee wako wawili. Na nyingine, ya maliku ya qadiru ya man la sharika lah wala wazira salli ala Muhammadin nabiyyi, mpaka hapo usiongeze tena kwa kusema wala ali, imekuja hivyo. Huyo aliyekusanya hiyo pia ni sharifu, angetaka kutia ali angeongeza, lakini ndio riwaya hizo. Salli ala nabiyil ummi waghfir li waliwalidayya. Basi hapajabakia katika haki za wazazi wake wawili, ila huwa katekeleza kwa kusema maneno kama haya. Haya yamo ndani kitabu cha Amali Yaumi wal Layl, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, yani ni usiku wa Ijumaa. Ukisema mara moja moja tu, wala jambo useme mara 100 wala mara 10.
Watekeleze. Basi kama wazazi wako wawili ukisema hivyo inakuwa kama Mungu anakupa na nguvu ukae nao kwa uzuri zaidi wazee wako. Na katika wazazi mama ndio ana uzito zaidi, ana daraja tatu kuliko baba. Sisi hatuna tabu madume sisi. Mama ndo ana haki zaidi. Yule mmoja sahaba alimuuliza Mtume sallam, bwana ya Rasulullah, nani ana haki zaidi mimi kusubia nani? Akamwambia mamako. Thumma man ummuka, thumma man thumma ummuka, thumma man abuka. Mama daraja tatu, kisha ndo baba. Wengine wakazichambua hizi daraja tatu, nasema ya kwanza ni ile mama kuchukua ile mimba, wanaume hana jambo hili. Ya pili yule mama akatoka kujifungua pale, mguu ndani mguu nje, mtoto akatoka salama. Daraja ya pili. Daraja tatu ni kule kukulea mtoto, akakunyonyesha akakulea mpaka ukapata nguvu, ukafikia rushd. Kwa hivyo haya mambo ambayo wanaume hayapo kwao, uzito huu uko kwa mama, na ndio maana Mtume akatuambia aljannatu tahta aqdami ummahat, aljannatu tahta aqdami ummahat, pepo iko chini ya nyayo za wanawake. Wanawake sana wanaambiwa wamedhalilishwa na Uislamu, au sio? Hawa wanataka kupoteza watu, wanasema Waislamu wanawake wamedhalilishwa kweli kweli ndani ya Uislamu, lakini hakuna hadithi hata moja, sijui mimi, Allahu alam, kwamba iko pepo iko chini ya nyayo ya mwanamume yote, sijui, Allahu alam. Lakini imetajwa ya wanawake iko tu, jannatu tahta dhilali siyuf, tata iko nini, pepo iko chini ya vivuli vya panga, kwa maana wale wanaenda kupigana jihadi wale. Sasa na ule panga ilo lazima kupigana jihadi ni wanaume. Sasa hapo labda ingie kwa njia majazi kama hivyo labda, lakini wamepata daraja kubwa wanawake. Pepo imewekwa chini ya nyayo zao, alafu wamepewa njia shortcut ya kuingia peponi wanawake. Akiswali sala tano, akafunga mwezi wake tu wa Ramadhani, akamtii mumewe, akahifadhi farji yake, asimfanyie mambo ya kumwendea kinyume mumewe, dakhalat janna, ataingia peponi tena mlango autakao yeye mwenyewe katika milango minane. Bado tu kadhalilishwa mwanamke ndani ya Uislamu, kafanya mambo mepesi kabisa. Wanaume na mambo chungu mzima ya wajibu, majukumu mazito mazito, akaenda kinyume tu mkwenda na maji. Masulia yote ya kumchunga huyo mwanamke, ya kuchunga watoto yako chini ya mwanamume, majukumu yote. Mwanamume basi kapua mteremko basi, mazito yote hayo, mteremko huo, sitabu zote hizo bwana, mashaka makubwa. Hata huyo mke anaona raha naye, lakini tena tusizungumze, tutaingia kwenye anga nyingine. Kwa hivyo birrul walidaini, birrul walidaini ni nzito hii. Qultu, nikasema thumma ayu bin Mas'ud radhiallahu anhu, kisha amali ipi? Qala aljihadu fi sabilillah, naona ya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Jihadi pia ni jambo kubwa, lakini imekuja baada ya birrul walidaini, na ipo hadithi inatilia nguvu zaidi kuonyesha kwamba birrul walidaini ni aula kuliko kuhudhuria jihadi. Ataitaja muda sherehe. Naam. Wal hadithu sarihu fi taqdim birrul walidaini ala jihadi, na hadithi imeweka wazi kabisa kutanguliza kuwafanyia zema hawa wazazi wawili kuliko jihadi. Wa asrahu minhu, na iliyoweka wazi zaidi ma fi hadithi Muslim, iliyopokewa na Imam Muslim rahimahullah wa ghairi na wengineo rahimahullah, anna rajulan jaa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam yastadhinu fi jihad, kuna mtu kaja kwa bwana mtume sallam anataka idhni, anamtaka idhini katika jihad. Qala ahayun walidaka, je, wako hai wazazi wako wawili? Mtume sallam anamwambia bwana. Qala na'am, asema wako hai. Qala fafihima fajahid, basi kwa ajili yao wawili fanya jihadi. Fafihima fajahid, kwa ajili yao wawili, wazazi wako wawili, babako na mamako, fanya jihadi. Hiyo ni jihadi kubwa kuliko kwenda kupigana na adui. Hadithi inaona inatia uzito, wazazi wawili wana manzila kubwa katika Uislamu, daraja kubwa. Mtu akiwa na wazazi wawili achunge sana, asione ana kitu, anajua yuko katika mtego. Ndio wahadainahu najidaini. Hapo ima ataongoka kwa wazazi wake wawili, awe mtu wa peponi, akifanya maskhara atakwenda motoni. Si maskhara kabisa wazazi wawili, kwa sababu ni watu ambao kuna aya nzito nzito Mwenyezi Mungu kazizungumzia ndani ya Qur'ani. Asijaribu mtu kuwafanyia wazazi wawili mchezo, achunge.
Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Waqad taqaddama bisharhi fi babi birri alwalidain, imetangulia nyuma kueleza hadithi hii katika mlango wa birri alwalidain. Naam. Wa an ibn Umar, hadithi inatokana Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu amesema bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu huu juu ya mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza hiyo, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa iqami sala, na kusimamisha sala tano. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa haji albaiti, na kuikusudia Alkaaba. Wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii imekuja tofauti, shazoea arkanu lislam, kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqamu salah, wa itau zaka, wa saum Ramadhan, wa hajjul baiti man istata ila sabila. Hii haji inakuja mwisho, lakini hii imekuja saum Ramadhan mwisho. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu qala, amesema mtu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema bunia alislamu ala khamsin ay amidatin au daaimi au daaima, au umejengwa nini Uislamu juu ya nguzo tano. Naam, na maneno mengi ya kilugha nayawacha. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan, hii ni kama nguzo tano. Nyumba ina mfano ina nguzo tano, basi hii shahada hii, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hii kama ni lile nguzo la kati kwenye nyumba hii. Hii shahadatu an la ilaha illa Allah ndio kama ile nguzo la kati. Wa iqami salah, na kusimamisha sala tano. Na kusimamisha sala tano inapatikana, anasema fatahsulu fi thalathat awjuh, ashharu al-awwal wa iqamatu al-ityanu biha jami'atul arkan, kuileta ile sala hali ya imekusanya nguzo na washuruti na sharti zake. Wa itau zaka, na kutoa mtu zaka, ay itauha mustahiqiha, kuwapa wale wanaostahili kutoa zaka. Kwa wewe umestahili kutoa zaka, basi wapi ambao wenye kustahili kupokea ile zaka? Kuna zakatul mali na zakatul badani. Zakatul mali ni zile za wanyama, za fedha na dhahabu, ya rikazi na maadini, ya tijara, mawashi wanyama. Zakatul badani zaka fitri, sawa. Kwa astahiki mtu kufanya kutoa hizo, basi atoe, asibanie. Kuna watu bwana, ikifika watoto zake na kwa mtihani mwapata, anaona sasa anatupa mali yake kama inaitwa Samtoni, kumbe ndio anaitakasa mali yake na yeye mwenyewe anajitakasa, anajisafisha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenye kuitakasa nafsi yake basi amefaulu, amenadi saada katika kuitakasa nafsi yake, ni pia ni kutoa mali yake. Mtu atakuwa kaisafisha nafsi yake, mali imetakata na yeye atakuwa ametakata. Naam. Wa haji albaiti, na kukusudia Alkaaba. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Wajaa fi baadhi riwayati taqdimu wala haji, imekuja katika riwaya nyingine saumu imetangulia kabla haji, inakuja saumu Ramadhan kisha haji albaiti. Wa hadha alhadith, hadithi hii aslun adhim, ndio asli iliyokuwa kubwa fi maarifati dini, katika kuijua dini. Wa alayhi itimaduhu, na kwa hadithi kama hiyo ndio mategemeo yake mtu kuitegemea. Fa innahu qad jamaa arkanu, imekusanya nguzo zote za dini. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Wa rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa An-Nasa'i rahimahumullah, wote wamepokea hadithi hii. Anasema fawaidu alhadith, faida hadithi hii. Hadha alhadith aslun adhim min usul alislam wa bayani arkani wa huwa min jawami kalimihi sallallahu alayhi wasallam. Ni katika jumla yale mkusanyiko wa maneno yake, maneno yake mafupi Mtume sallam, lakini ina maana kubwa katika jumla ya maneno yake ambayo yenye kukusanya Maneno kidogo lakini maana yake kubwa. Wa fina hadithi anna alislama buni ala khamsi da'aim, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Wa mithaluhu albayti min ash-sha'ri yaj'al ala khamsati amida, kama nyumba ya nyasi iliyojaliwa katika nguzo tano. Nyumba si za nyasi, jengo jengo katikati inaekwa nguzo moja hivi, huku tena nguzo nne, na katikati ndio ya tano. Tayib, narukaruka maneno mengine. Na hii kama nimeeleza mwanzo pale, hiyo nguzo ya katikati ndio hiyo shahada la ilaha illa Allah. Ikianguka ile nguzo la kati lile, na ndio ile shahada la ilaha illa Allah na Muhammad rasulullah, basi nyumba hiyo tena haina uzima. Nguzo la kati liporomoke, ndio hiyo shahada, basi hiyo nyumba haina uzima. Zile nguzo nne zitalegalega nayo nyumba iporomoke. Tayib, alafu akasema wa anhu, inatokana naye pia huyu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salah wa yutu zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Dima'ahum zile subul salam, ati subul salam wale wajali falhina, inaweza kuona imeandikwa wa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum au dima'ahum ndio sawa sawa unasema, lakini hapa kama hii he na mimi tuadhuma dima'ahum wa amwalahum illa bihaqi alislam wa hisabuhum ala Allah muttafaqun alayh. Hadithi imepokewa na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa fi'l mudhari majhuli hiyo, anajulikana sasa kwamba mwenye kuamrisha hapa ni Mwenyezi Mungu, mfahamu Umirtu, nimeamrishwa. Nani aliamrisha? Ni Mwenyezi Mungu, anajulikana hii maneno anasema Mtume sallam. Kwa hivyo aliyomwamrisha Mtume ni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Umirtu, nimeamrishwa, anasema ndio bibinai majhuli lililmi bil fa'il, kwa kujulikana sanani fa'il. Ay amarani Allahu, ameniamrisha mimi Mwenyezi Mungu an uqatila nasa, kupigana na watu, ay ghaira ahli kitab, lakini sio ahli kitab. Wa man ulhiqa bim, na wenye kutanishwa nao, min almajusi, katika almajusi. Almajusi wenye kuabudu moto, wengine wanasema majusi wenye kuabudu nyota. Hatta ay ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, mpaka watu shahada kwamba hapana mola basi kuabudu kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ay yuqiru bidhalika, wakiri ili wakubali, wayantiqu bimadhmuni, tena watamke sasa kwa lile lilokusanya maana hizi shahada, sio atamke tu kwa ulimi na moyoni ipite, kama tunavyofasiri kitafsiri, lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Hapana mola basi kuabudu kwa haki tena. Kuna watu wanaabudu vitu vile, wanaabudu kwa haki, sio kwa haki. Hapana mola basi kuabudu kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Iwe na maana kama hiyo. Wa yuqimu sala, wanasimamisha sala, ay yatu biha jami'at al-arkan wa sharait, wasimamishe swala, wailete ile swala hali ya imekusanya nguzo na sharti zake. Sio ingia msikitini tu waona watu wanaswali na ungana nao, kumbe hajui kutawadha, hajui kuswali, hajui sharti za sala, hajui nguzo za sala, itakubaliwa? Haikubaliwi. Ndio man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu, mwenye kuzua katika jambo letu hili jambo ambalo halimo narudishwa, halikubaliwi. Ndio hapo watu wengi wanaingia msikitini na jaza misikiti, kumbe hajui kuswali, hawana hajui nguzo za sala, hajui sharti za sala, udhu uko miferejini, wanatawadha namna unajua wao wenyewe tu, itakuwa imekubalika ati ndio kwa sababu kishakuwa na umri tena ndio basi hatuna budi. Haya si mambo kama mambo ya kwenda kazini, kama mtu hana ujuzi hivyo hivyo tumwache akae, tutakwenda kwenda madamu kazi hapa moja kwa moja, haituonekana ule ujinga wake. Hii ni jambo la kila mmoja, Mungu anatazama kila mmoja na amali yake. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako ni mwenye kutungulia amali za wale wako, anachungulia kila mmoja na moyo wake. Huyu kweli anaswali anajua huyu. Huyu anatawadha kweli anajua kutawadha huyu. Sio basi mkumbo tu anaswali kumbe hajui chochote. Haikubaliwi namna hivyo. Sasa ndio waiqimu salata, wasimamishe sala kwa nguzo zake na sharti zake.
Wayutu zaka, na watoe zaka, ay alwajibat alayhim, likuwajibu juu yao. Ama ahlu kitabi fayuqataluna hatta yuslimu, hawa alkitabi hao watapiga vita mpaka kwanza wasilimu, au yutul jizya, au watoe jizya, watoe kodi. Fa idha faalu dhalika, wakifanya hivyo, ay ma dhukira, asamu minni dimaahum, watakuwa manau, manake wamejizuia kutoka kwangu mimi, wamezuia nini? Dimaahum, damu zao. Fala yajuzu qatluhum, haitojuzu kuuawa. Washasilimu bwana, wametoa shahada, kwa nini wauawe? Na wakatoa zaka. Wa amwalahum, na mali zao wamezihifadhi. Fala yajuzu akhdhuha minhum, haijuzu kuchukua mali zao, illa bihaqi lislam, ila kwa haki ya Kiislamu. Wadhalika, na hiyo haki ya Kiislamu, fi dimai bilqisasi, katika damu, katika mambo ya kisasi, akiua atauawa, kumkata mwenzie mkono ni atakatwa, kamtoa mwenzie sikio, ikiwezekana kukata sikio atakatwa na mbali na sikio, namna hivi. Wa zina almuhsani, na zani muhsan, mtu anafanya zina na kwa mtu ambaye alikuwa yeye ni muhsan, kisha kuoa kuolewa, ndoa ya halali, kaingia ndani, kisha akafanya zina, ile zina sawa akafanya ndani ya ndoa, nje ya ndoa, hukumu yake uwawe. Haki ya Kiislamu hapa imemruhusu sheria kwamba naye auawe. Wartidadu, naudhu billahi min dhalika, na kurtadi mtu lilmuslim atauawa, akiambiwa arudi ndani ya Uislamu hataki, mwisho atauawa. Tushasoma ndio mlango tuliomaliza katika fiqh babu ridda. Wa fil amwali bizakawati wal kafarati wan nafaqati alwajibati alaihim limamunihim, katika mali pia za zaka hataki kutoa, itachukuliwa kinguvu. Ana kafara, anatakiwa atoe mali, itachukuliwa kinguvu, hataki kutoa. Ana nafaka zile za wajibu kuwalisha watu wake nyumbani, mkewe, watoto wake, anazuia, hataki, zitachukuliwa katika mali zake kinguvu, walishe watu wake. Wako watu wanafanya mabano kama sio, hataki kutoa. Ana uwezo, hataki kuwalisha, mlisha mkewe, kuwalisha watoto wake, ana wazee wake, hataki kuwapa pesa. Kila siku hesabu nyingi tu basi. Yeye anajua hesabu za kujumlisha na kuzidisha, za kugawa na kutoa hazifahamu, kila kifundisho. Hesabu za kugawa na kutoa, kila kifundisho hafahamu hesabu hizo. Anafahamu hesabu za kujumlisha na kuzidisha. Hizi na mara moja, hata sija idadi kubwa ni vipi? Hivi basi anapata jawabu sahihi. Lakini toa hesabu kutoa hivi, toa hivi. Na hii ya kugawa gawa, hajui. Hesabu inampotea katikati. Basi asifanye hivyo mtu. Wa hisabuhum ala Allah, ina hesabu yao iko kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Anna sharia alayhi salam, hakika Mtume salam, inama yeye ndo asharih almajazi, majazi yeye ni mwenye sheria majazi, lakini hakika sasa mwenye sheria nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamtuma tu Mtume alayhi salam. Inama umira bi ijra'i alahkam, ameamrishwa au ameamrishwa kupitisha zile hukumu ala dhahiri, kwa dhahiri tu. Wa tafwidhu amri albawatini, ameamrishwa kupitisha zile hukumu kidhahiri. Wa tafwidhu amri albawatini ila alimi sarairi fayuhasibu ala dhalika, na kutegemeza jambo la batini liko ndani ya zao. Mtu akatoa shahada kumbe si mkweli, kama wanafiki, basi anamwachia Mungu kama yuko yule kaamini hakuamini. Naam. Basi watafwidhu amri bawatini ila alimi sarairi fayuhasibuhum ala dhalik, na kutegemeza lile jambo la ndani kwa Mwenyezi Mungu anayejua siri za ndani, hata wahesabu kwa hilo. Atakayefanya mambo ya ghushighushi, atakayefanya kujidai kaamini kumbe hajaamini kama wanafiki, naudhu billahi min dhalik. Atakayebania kama sasa hivi hakuna kufuatilia mtu katoa zaka hajatoa zaka hajulikani, si ndio? Kana bania bania, basi Mungu anajua siku ya kiyama atamlipa. Au kwenda Maka, anaweza kubabaisha watu, anasema mimi naenda Maka kwa Arabuni safari hii. Kumbe ajenda pesa zake anaona sasa nauli ishakuwa kubwa. Huko na Arabuni ndio pesa inakuwa nyingi zaidi. Amepata mteremko kwa huko, ameendea kwa huko mimi safari. Umefahamu eh? Kuna watu ya bwana, shetani anawachezea. Wana pesa kweli kweli bwana, hawataki kufanya mambo Mwenyezi Mungu alolazimisha. Sijui kwa nini ya. Na yeye kapewa na Mungu wala si hodari wake. Basi sasa shetani anatuchezea. Muttafaqun alayhi. Hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Warawahu ashabu sunan al-arba. Wamepokea pia ashabu sunan wanne wale. Ukisema arba utamtoa Imam Ahmad, itakuwa Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Ukisema khamsa inaingia Imam Ahmad. Ukisema saba inaingia na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Hadithi imekwisha hapo. Naam. Haya, faida ya hadithi hii. Hadithi hii faida yake Faida yake hadithi, mbona sioni faida hadithi? Umirtu an uqatila nasa, hadithi ya 1080 hajatia huko ni hajaitia, ishaeleze hadithi inaonyesha nyuma huko. Naam. Naam. Nafikiri tufikie hapo, tutakuja kuondokea na hadithi ya Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardahu. Hadithi imebaki nne kumaliza mlango. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah.